But before that, former Amukura Central Member of County Assembly Moses Pius Ouma has been arraigned before Malaba Principal Magistrate Ocharo Momanyi, where he denied the charge of malicious damage to property contrary to Section 339(1) of the Penal Code. Ouma and three other suspects also denied the second charge of causing bodily harm to St. Jacobs Kaliwa Secondary School bus driver Evans Okwara. The four were released on a cash bail of 5,000 Kenya shillings each and are set to appear in Malaba Law Court for hearing on the 3rd of July. The four were arrested on June 21st by security personnel at Kaliwa village in Teso Central within Busia County after engaging the law enforcers in running battles.
Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Sheria hii hukata kuwili, usiegemee upande moja, uache upande mwingine. Finance bill ambayo sisi tunapinga si ya Mose Baba, si ya Imwatok. Uwe ni polisi inakata wewe, uwe ni mwalimu inakukata, iwe ni daktari inakukata, iwe ni mama mboga inakukata. So kwa kauli moja tunasema finance bill no.
Kidogo kidogo tunaambiwa Mose Baba amerudishwa kesi ya Mukura. Kidogo kidogo ni hapa Amagoro. Hata mkipeleka Mose Baba kwa shimo, tutaenda kwa hiyo shimo kumchukua. Na hapa Tesoland nimesema kila siku tusiuziwe uoga.